Karibu katika makala haya ya dakika 3 na tutatazama ndani zaidi kuhusu chuki ya ubaguzi xenophobia inayofukuta nchini South Africa mwezi huu wa April 2026. Tutaanza kuanzia operation za mitaani na raia kujichukulia sheria mkononi hadi kilio cha Watanzania waliokwama kwenye machafuko hayo. Je, nini chanzo cha hasira hizi na kwa nini serikali inalaumiwa kwa kusuasua? Mitaa ya Johannesburg na Durban kwa mara nyingine imekuwa uwanja wa vita. Sio vita ya silaha nzito, bali ni vita dhidi ya utambulisho. Operation inayojulikana kama Saka Mgeni imeshika kasi kuanzia katikati ya mwezi huu wa Aprili 2026. Vikundi vya vijana vinaonekana mtaani vikiwasimamisha watu na kuwadai vitambulisho, na yeyote anayeshindwa kutamka maneno ya Kixhosa au Kizulu kwa ufasaha anajikuta kwenye wakati mgumu. Hali hii haijawaacha salama ndugu zetu wa Tanzania ambao kwa miaka mingi wamejenga maisha yao nchini humo. Kwa nini hasira hizi zimeibuka kwa nguvu hivi sasa? Kiini ni uchumi unaosinyaa. Afrika Kusini inakabiliwa na kiwango cha juu cha ukosefu wa ajira kwa vijana, na bahati mbaya ni kwamba wageni ndo wanageuziwa kibao. Mashambulizi haya hayawalengi wazungu au wageni kutoka Ulaya, bali yanawalenga Waafrika wenzao, hasa hasa wa Ghana, wa Nigeria, wa Zimbabwe na wa Tanzania. Inasikitisha kuona biashara za Watanzania kuanzia gereji hadi saluni zikifungwa kwa hofu ya kuporwa. Hali mitaani ni ya wasiwasi, hakuna mgeni anayetembea kwa amani baada ya saa 12 jioni. Hadi kufikia leo Aprili 25, 2026, shinikizo la kimataifa limeongezeka na mataifa kama vile Ghana na Nigeria tayari wamewaita mabalozi wao kwa mashauriano. Serikali ya Pretoria imetoa matamko ya kulaani, lakini mitaani hali ni tofauti kabisa. Polisi wanashutumiwa kwa kuchelewa kufika maeneo ya matukio na wakati mwingine kutazama tu mali zikiharibiwa. Hali hii imezua hofu kuwa huenda kukawa na mgogoro mkubwa wa kidiplomasia kati ya Afrika Kusini na mataifa mengine ya Umoja wa Afrika. Kwa Watanzania waliopo huko South Africa, ujumbe ni mmoja tu: usalama wako ni kipaumbele. Epuka mikusanyiko ya watu wengi na kuhakikisha unakuwa na mawasiliano ya karibu na ubalozi. Wakati dunia ikitazama, swali linabaki: je, Umoja wa Afrika ni ndoto tu kwenye makaratasi wakati damu ya Waafrika ikimwagwa na Waafrika wenzao mitaani? Endelea kutufuatilia BigBongoTV, lakini pia usisahau kusubscribe, like, comment, turn on notification ili uzidi kupata update ya matukio mbalimbali yanayojiri every time.